Yo, ilikuwa kama miezi miwili iliyopita tulikuwa tunafanya kipindi na Jack Juice, dada fulani hivi ngamia ngamia, unajua tulikuwa tunaongelea ni kwa nini madada wanakuwa wanadanga. Akaja akatuambia kwamba hata wanaume wanadanga, nikaichukulia poa, lakini kuna shabiki kutoka Dodoma naye akaja kwenye comment section kwamba hata wanaume pia wanadanga, afu pale Dodoma inaonekana ndo swala linakuwa kubwa zaidi, ushajua eh? Lakini juzi kancheki tena ananiambia inabidi tuongelee kwa nini tuongelee swala la wanaume kudanga, sio anaongelea wanawake tu, afu sasa hivi akisawa, ushajua. Kwa hiyo na so kesi ikabidi ni mzoom Basam, unajua nije nimsikie, sababu vipo vitu ambavyo vimetajwa kwenye swala la wanaume kudanga, afu kama Basam anaingia hivi, unajua siwasiamini kama Basam anadanga kwa sababu ni hustler. Yeah, ukiacha mambo mengi ambayo anafanya, Basam ni MC. Labda tuanzie hapo. Basam, mara ya kwanza nakumbuka tulikutana kwenye uzinduzi wa movie moja. Ilikuwa no, hiyo ni mara ya kwanza kuona unafanya kazi ya MC, so kutana ile kutana in person.
Ndio.
Ile ulichapa ile nikaisikia kabisa, nikawa nakuona kabisa kwenye Ghost Talk Vibe ya boy na stand up comedy, inabidi ukae pale na mpaka leo upo kwenye chaguo la kwanza la MC.
Yeah.
Unajua au sio?
Naikumbuka ilikuwa nzuri sana. Yeah.
Akwali.
Mm.
Misingi fulani hivi ya hip hop, so kidananda ile unajua.
Kabisa.
Yeah. Kwenye swala lako la MC kuna kitu chochote ambacho nataka ugusie, labda kitu fulani kinakukata ni kwenye mambo ya MC na vitu kama hivyo ambavyo inafanya labda ushindwe kuperform to the maximum au ushindwe kumuona ile.
Da, kwenye issue ya UMC kwa mara zote ambazo nimekuwa nikifanya hiyo kazi, changamoto inatokea kwenye uandaaji. Inawezekana kuna watu wanaandaa matamasha na baadhi ya shughuli kutokana tu na kipato chao au kutokana na interest waliokuwa nayo. Lakini kirudi katika upande wa ubunifu na kibiashara, wamekuwa wakikwama mara zote, na nadhani hiyo pia inatokana labda na ushirikishwaji wa baadhi ya watu ambao wana utaalamu zaidi kwenye vitengo hivyo.
Yes. No.
Inatokea unakwenda kwenye party fulani ama shughuli fulani ambayo ina sponsors wengi sana, lakini hukuti ile thamani ya yule sponsor katika ile shughuli.
Yeah.
Wakati unafuatilia promotion na kujua tarehe ya event, unakuta majina mengi sana ya watu ambao watahusika katika kuandaa hiyo shughuli, lakini inapofika ile siku, wale watu wote ambao wanahusika kwenye kuandaa ama wadhamini hawapewi ile thamani ambayo wangestahili kuipata.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni kitu ambayo inanikata kwa sababu inafanya pia hata idadi ya matamasha siku hizi inapungua sana.
Nakuelewa. Hii Keno kaisikia hii kwa sababu anahusikaga kwenye kuandaandaa matamasha. Unajua hasa kwenye matamasha ya uzinduzi wa filamu.
Ndio.
Center fulani namba 6 hivi. Unajua kwa swala limeenda sehemu husika. Kama usipoizingatia hapa ataizingatia wakati wa kuedit.
Sawa sawa.
Kuna siku nilikuwa saluni fulani. Mtoto wa kike anaongea, so mimi.
Sawa.
Kwa sababu kuna mawigi mawigi usije ukanukuu vibaya. Ina vijana wengi sasa wakawa wanasifiwa kwamba ni mahandsome. Mie kimya wala sijaongea na mtu, nasubiri nishonewe wigi langu nisepe. Zamu yangu ikafika, nikatoa nywele kijana kuona ni Peruvian, nafikiri ni Peruvian yeye, sio wigi la Peruvian.
Ndio.
Akaanza kujibebisha, mimi namcheki tu, mara aweke pochi yangu vizuri, mara aulize kama anasikia njaa niagizie chipsi. Nikamjibu hapana, muone. Nikasema pole sana kijana, wengine hatujui kutoka na watoto, nimeshazoea watu loaded, mimi afu sinaga miwasho na watu wasio na pesa. Mtoto wa kike sasa kaja akaji mwamba fire hapo nyuma kwamba tafuta hela mwanangu, mtoto wa kike hana miwasho na watu ambao hawana hela. Ushafahamu bwana?
Yeah.
Kwa akashonewa wigi akapita kushoto. Washikaji wanadanga. Umeona?
Lakini maensa fulani hivi na kesi kitazi. Kwa hivyo kwamba kuna watu ambao sisi wauni tunaita wenye sura za mama zao wanaongoza kwa kudanga, ni unajua ile kama Sol Gambaya. Wewe uko mtaani wewe.
Yeah, kabisa.
Center kabisa pale. Alafu hizi MM unazishika sana. Hebu tuambie kuhusu watu ambao unawafahamu wanahusika na mambo ya kudanga au nini? Ni kweli hilo swala au ni aje?
Ishu ya kudanga siku za nyuma kidogo ilikuwa inatambulika kama ni ishu ambayo inafanyika na upande wa kike peke yake, lakini katika kutembea kwangu ishu ya kudanga nimeikuta hata kwa watoto wa kiume, na zipo sehemu kabisa ambazo ni za starehe ama ni sehemu za biashara.
Naam. Yeah.
Nikisema biashara namaanisha kama vile sehemu za saloon ambazo labda wadada wanakwenda kutengeneza saluni zao, kucha,
Kama ambavyo tumeona kwenye hii kurasa.
yes.
Yeah.
Ama saluni ambazo wanaume wanakwenda kwa sababu ya kutengeneza mionekano yao, lakini pia sehemu za
Yeah. Oh, wanaume wanatengeneza, ngoja, wanaume wanatengeneza mionekano pia.
yes, wanatengeneza lakini pia sehemu za starehe.
Ah, hii imechangamka. Aha.
Kwa hiyo sitataja kwa majina, lakini ipo sehemu ya starehe ambayo nilifika nikakuta watu wanawindana, na nakwambia ukweli ni mpaka wasanii ambao wana majina.
Yeah. Unaona bwana. Yeah. Naam.
Msanii anaangalia ni binti gani ambaye amepop kwenye meza pale, kuna kinywaji gani, anatumia nini, anaona kabisa pale pesa ipo.
Naam, naam, naam.
Kwa hiyo ndo pale pale anajiweka, atatengeneza mazingira yote ili ajiweke.
Unahisi swala la malezi linachangia kwenye hili swala? Malezi labda huko nyuma huko pengine ile mtoto afanyi kazi, haruhusiwi kufanya kazi, haruhusiwi hiki, haruhusiwi kile. Unajua yeye akitoka shule ana kazi zake kwenye TV nini, remote kwa sana, ma iPad manini. Unahisi inachangia ile? House girl yuko pale, mtoto anataka kwenda shule, socks anamtafuta house girl yuko wapi? Mtafutia socks afu yuko darasa la 6 la 7. Unahisi inachangia?
Hapana, sidhani kama inachangia, kwa sababu kusema kwamba familia inaweza ikachangia labda kwa eti vitu vyote ni luxury, kwamba kuna house girl pale, unakuta mtoto wa kiume darasa la sita, lakini kubrush kiatu chake kwa sababu ya shule hawezi, kwa sababu ya kuna mtu ambaye anafanya hivyo.
Hapana. Naam. Tatizo
Sidhani hiyo ni misingi ya kifamilia ambayo inajiwekea. Unaweza usimpe mtoto wako kazi za aina hiyo, lakini ukawa unamtengenezea njia za kutambua kuwa haya yote ambayo tunakupa ya kukurahisishia wewe, kwa njia hii tunayokutengenezea utakuwa na kipato na utaishi maisha haya. Kwa hiyo sisi tunakutengenezea njia upate kipato ili uishi maisha haya ambayo tunakupatia.
Una
Hakuna kuosha vyombo, angalia TV. Hakuna kutembea sijui kwenda shule sijui iko hapo, hapana, school bus. Lakini kwa upande mwingine inakuwa pia ni kama motivation, mtoto anaona ah, okay, kumbe maisha mazuri inatakiwa kutafuta pesa. Na pesa inatafutwa vipi? Niamke nikafanye kazi, nimefanya kazi, nimeshapata pesa, then what? Nigawe pesa yangu, akiba, matumizi ya familia.
Yeah.
Kwa hiyo wenyewe kwa lugha nyingine nasema kuna ile must to have, yani lazima uwe nacho. Kwa pale unapopokea pesa lazima utumizi hizi formula must to have. Kwenye must to have naweka asilimia ngapi ya pesa ambayo nimeingiza. Kwa hiyo mfano wa hiyo ambayo nimesema ni ile umepanga nyumba, ni lazima ulipe kodi,
Yes. Yeah.
ni lazima ulipe maji. Hiyo ndo tunasema must to have. Kwa katika kipato chako unajua natakiwa maji, natakiwa kulipa kodi na kila kitu. Kwa hiyo naweza mtoto asiwe na malezi hayo ya kigumu ambayo watu wengi wanahisi ukimpitisha mtoto huko ndio basi tobo, utajiri huo, atakuwa shujaa mkakamavu. Hapana, mtoto ache akue tu kutokana na uwezo wa mzee na mentality ya mzee, lakini mwisho wa siku haiingiliani kabisa na ishu ya udangaji. Labda tu nitakuelezea ishu ya udangaji kwa njia nyingine kutokea kwenye familia.
Moja ya sababu ambazo zinatokea kwenye familia na kufanya mtoto awe mdangaji, naweza kusema pia ni mentality ya walio mzidi, baba, mama, kaka, dada.
Yeah.
Kuna mtu anakuwa katika maisha ya kitajiri, amezaliwa huko, lakini hana ile financial freedom.
Yes.
Nyumbani kuna gari nne, lakini huendeshi hata moja. Lakini kuna mtu nyumbani hakuna gari, iko pikipiki tu ya mzee. Mzee anakwenda nayo kazini, anakwenda nayo katika mizunguko yake, lakini bado pikipiki hiyo hiyo atampatia mpaka mwanaye.
Yes.
Na tofauti.
Yeah.
Kuna familia ambayo inampeleka mtoto college, wanachojali ni ile tumelipa fees, labda ametakiwa uniform ya hiyo hapo amepata, lakini hawamfikirii katika kumpa vitu ambavyo vitamuongezea zaidi ule ujuzi wake.
Yes. Yes.
Mfano mdogo, nakwenda kusoma IT, huna laptop,
Tatizo.
upo college, hauna access yoyote ya kompyuta. Maanake unakwenda kutengeneza gharama assignment, inabidi mtu ende stationery, ni pesa nini, lakini kumbe kile kitu mtu angekimiliki mwenyewe, maanake angepata muda wa kufanya kazi zake za msingi ambazo kweli zinahitajika, lakini pia angepata muda wa kukichezea kutokana na akili yake ilivyo. Kwa hiyo kinachosababisha watu kutoka kwenye familia na kwenda kudanga, nadhani ni namna tu watu wengine ndio hiyo wanaita ukoloni, wanaita hivyo.
No, kwa wanaume yani. Yeah. Maana kitaa wanachoamini ni kwamba kama mtoto akazaliwa maisha bora fulani hivi, alafu hamna kazi za mikono, hamna ile kazi ya kuambiwa hiki kile, kwamba mtoto anaishi kama vile nini, kwa sababu kila kitu kiko mezani, alafu kesho wazazi katokea wamekatika, anakuwa anajiuliza anafanya nini, afu anatokea mishangazi shangazi fulani kwamba ile mtoto handsome huyo, mara kamleta hivi kamleta vile, mara kaweka kampa hela kaweka, baadaye anaona kumbe ndo mchezo, kumbe hela anapatikana huko, kwa hiyo naye anaanza kujitegesha, afu wa kiume unajua kwa kitaa naamini hivyo, lakini wewe umetoa muonekano, mtazamo mwingine mpya, kitu ambacho bado kipo positive.
Yeah, na kwa sababu naamini pia kwa upande mwingine unarudi home, unafika mezani pale, kuna kuku pale nusu, sijui kuna fruits, sijui kuna juisi, sijui kuna kila aina ya chakula ipo.
Ushaona?
Unapotengeneza mazingira hayo, mtoto wako ni wa kike, maanake hata anapofika miaka ya kuna miaka fulani vya utukutu tunaita teenage, inakuwa sio rahisi tena kushawishika eti na kuku nusu.
Yeah.
Mtoto wako unaposema kwamba shuleni lazima apelekwe na gari na ajiri dereva kwa sababu ya kumbeba mtoto wangu kwenda shule, maanake ni kuwa anapofika katika hiyo miaka teenage, miaka fulani vya vurugu, hiyo ni miaka naamini binadamu wengi wanapitia, inakuwa sio rahisi kushawishika na lile jambo.
Yeah.
Unamfuata eti na kigari chako sijui fulani fulani hivi, vioo juu, tinted nyingi, kumbe mtoto wa kike wala hana hizo habari. Kwa baba yake ashachezea sana, alishatoka na gari yake ya baba yake akaenda akaipiga ukutani, lakini alivyorudi nyumbani mzee alitengeneza ile gari.
Bali.
Kesho tena mwanangu, funguo, endelea. Kwa hiyo ile inatoa hata ile mihemko ya kusema anapofika umri wa kujitegemea anakuwa hana source ya kutengeneza pesa zaidi ya kudanga.
Kwa ni wa kiume yani.
Ya kwa kukua katika maisha fulani ya kishua, unyamwezi fulani, mimi mwenyewe ndio vitu napenda.
Nakubali. Na nimeona unavyojipakulia minyama mwenyewe. Najipakulia sana minyama yani.
Mshahara naolipwa mimi, alafu kikuonyesha binti yangu anaposoma shule, najiuliza ukaka vipi huyu ana michongo mingine nini, lakini naona hapana, Ni bora nimtengenezee maisha fulani binti yangu yasije kumsumbua inapofika katika umri wake ule wa ukuaji.
Naam, naam. Nakubali, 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 nakubali. Nakubali. Basi kwa fasta fasta umeongelea vitu vingi hapa katikati, lakini kwa haraka haraka unahisi madhara ya mtoto wa kiume kudanga ni nini kwenye jamii? Moja kati ya vitu watu wanaongelea ni kwamba atashindwa kuwa responsible kwenye familia, kwa sababu unamwelezaje mtoto kuhusu hard work wakati mwenyewe unadanga, na kudanga hakuna hard work.
Sasa nitakwambia kitu kimoja,
Yeah.
unaweza ukashindwa kuwa ile responsible kwenye familia kama mtoto wa kiume, lakini ikabaki kwenye familia ya kwako, sababu Mungu naye anabariki.
Kama mtoto wa kiume. Yeah. Yeah.
Unaweza ukalala ukaamka mambo yakaenda vizuri, lakini mtoto wa kiume kudanga ni dharau, na naamini kwa mwanaume yoyote ambaye atakuwa anatufuatilia sasa hivi, hakuna kitu kwa mwanaume ambacho kinakera, kinaumiza, kinakufanya unakuwa mnyonge kabisa kama kuona umewekewa dharau sehemu fulani.
Yeah. Nakuelewa. Naam. Naam, naam. Amen.
Kwa hiyo utakapokubali kudanga mtoto wa kiume, kuna muda lazima utakutana na dharau, either you like or not, lazima. Umeona baby mama ametoka asubuhi, anakuaga na kwenda kazini, umelala, anarudi jioni ana parcel fulani zina vitu vya kula kula vitamtamu, mara umeshika fuko huku na vitu fulani vya kuvaa vya kupendeza, unajua ya atakapofika muda wake akikwambia kwamba leo nimechoka, naomba nisaidie kazi fulani,
Nasikia gubu linaanziaga hapo sasa, nasikia. Bidi ukubali.
inabidi ukubali. Ukikataa, labda tu binti awe na busara zake aamue kupotezea, lakini kwa binti ya kisasa haiwezekani anaamka asubuhi anakuacha kitandani, alafu baadaye anakuja kukwambia jambo lake hutaki kufanya, inakuwa dharau. Mtoto wa kiume unakuja kusikia kuna jamaa bwana jana na demu wake amezalilishana sana, ile jamaa bwana ametupiwa mabegi nje. Asa ile sio nzuri.
Tulikotoka kule kwetu ni kwamba ikiwa mwanaume mwanamke anavyoenda kazini huwa umelala ndani, basi baadaye inakuwa zamu yako kupiga kelele. Hiyo ya kwanza. La pili ni kwamba tunaamini kwamba mwanaume anaodanga anakuwa hayuko mbali sana, anakuwa choko. Kwa hiyo tunarudi pale pale kwenye dharau ambayo uko nayo. Kwa fresh, mwenye kusikia atakuwa amesikia, mwenye kuelewa wapi ni wapi atakuwa ameelewa. Kabla ya kufunga, naomba utuambie kuhusu ile Basam Creative Agency kwanza. Unajua?
Na kuhusu Basam Creative Agency, ili wazo lilikuja tu na sikuwahi kutegemea kama kuna siku nitakuwa creative director.
Yeah. Naam, naam. Naam, naam, naam.
Mimi nilikuwa na issue zangu nyingine kabisa, MC, presenter, journalist.
Yes. Naam. Eh bwana.
Lakini unapopanga la kwako na Mungu pia anakupangia la kwake.
Panga lako hapo. Yeah.
Kwa hiyo katika utendaji wangu wa kazi nimejikuta kwenye kampuni nyingi ambazo nimezifanyia kazi, nimekaa katika upande wa creativity,
Naam.
na kile ambacho nakipenda nimeona kama sio sehemu yangu ya chanzo cha mapato kwa asilimia kubwa ya maisha nayoishi.
Yeah.
Kwa hiyo nikaona kama nimetoka kazi A nimefanya hivi, kazi B hivi, C hivi, zote zinakuwa zipo sawa. Nikaona okay, kumbe kwa upande huu inawezekana ndio Mungu ameniandikia.
Nakubali.
Kwa hiyo likaja wazo la Basam Creative Agency, na husika na kuandaa matangazo ya makampuni mbalimbali,
Naam.
ushauri wa masoko ya kimataifa.
Yes. Yes.
Dunia sasa hivi ipo kiganjani.
Amen.
Kuna wafanya biashara wengi mpaka muda huu hawajaleta biashara zao kiganjani.
Naam, naam.
Kwa ndo pale tunakwenda kukutana nao na kutoa ushauri namna gani ya kufikisha biashara zao katika viganja vya watu.
Naam. Naam.
Hiyo kwa lugha ya nyingine tunasema ni digital marketing.
Digital marketing.
Yes, kwa hiyo Basam Creative Agency Ndio tumeanza na mengi makubwa yanakuja.
Naam. Naam.
Yeah, kwa hiyo nadhani tutapata muda wake tutazungumzia zaidi kuhusu hili.
Amen. Kwa tuseme una page kwa Instagram nini?
Ya page ipo Basam Creative Agency, ya ipo.
Basam Creative Agency. Yeah.
Kwa hiyo kwa mtu yoyote ambaye anahitaji ushauri wa kibiashara, anahitaji matangazo,
Nakubali.
vyote hivyo tunafanya. Kwa sababu hata kwa kampuni ambazo nimefanyia kazi, ambazo nimepita, ukiniuliza wakati unafanya kazi club ulikuwa nani, nitakwambia nilikuwa marketing manager Masaki huko.
Yeah. Yeah.
Kampuni fulani ulikuwa unafanya kazi gani, nitakwambia nilikuwa creative director. Kampuni fulani ulikuwa unafanya nini? Kwa hiyo unakuta ni jibu ambalo linajirudia. Kwa hiyo nikaona hii ndio njia yangu.
Nakubali. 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 Yo, najua unajua kwamba Ghost Talk Vibe ni kwa udhamini wa SS Codes, duka la mavazi ya kiume linalopatikana barabara ya 9 hapa hapa Tanga, pamoja na Ghost Talk Vibe Barber Shop ambayo inapatikana opposite na Tanga Beach Resort hapa hapa Tanga Beach Tanga, au sio? Usisahau subscribe na comment ili tuzidi kwenda mbele. Ciao.